Bwana Yesu asifiwe tena. Basi ni kualike tuendelee pamoja kwa sehemu hii ya mwisho ya somo letu la Roho Mtakatifu. Tunapoendelea kujifunza swala la Roho Mtakatifu, swala la Roho Mtakatifu katika sehemu hii nyingine pia, hebu tujue kwamba kuna mifumo ya roho na mwili. Kuna mfumo wa roho na mwili. Na Roho Mtakatifu anapokuja afanyi kazi na vyote kwa wakati mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Ila Roho Mtakatifu anakuja akikaa katika kimoja ili aweze kukinasa kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu au nguvu ya Mungu hii inapokuja, inakuja kwanza kwa mtu wa kwanza, inakuja kwa mtu wa pili ambaye alitoka mbinguni. Inapoweza kumiliki kikamilifu mtu wa pili aliyetoka mbinguni, akakaa kwenye mtu wa kwanza aliyetoka katika dunia, inafanya uwezo wa kumdaka yule mtu wa kwanza aliyetoka katika dunia ili aweze kufata matendo ya Roho Mtakatifu. Yaani ili uweze kufata matendo ya Yesu Kristo, si kwa matakwa ya mwili, ni kwa matakwa ya Roho aliyeko ndani yako, anayeamuru mwili uweze kufata matendo ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 39, mstari wa 39 tunakutana, tusome mstari wa 39 na 40, alafu tutaenda mstari wa 44. Jinsi ninavyoipeleka hivi mistari, ukizingatia utapata taarifa ya moja kwa moja, lakini kama unahitaji kusoma mwenyewe, usome mwenyewe habari zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu mimi Roho Mtakatifu ananipitisha kwenye mistari baadhi ili niweze kuleta habari hii iweze kunasa kwenye fikira zako, basi tunaanzia mstari wa 39 wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Unasema, nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ni ya hayawani, nyingine ni ya ndege, nyingine ni ya samaki. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari ya ile ya duniani ni mbali. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 40, tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ya ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Sasa tunahama mstari, tunasoma mstari wa 44, uone kitu hapo. Anasema hupandwa mwili wa asili, hufuriwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 45 anasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi na wa udongo ni wa udongo, mtu wa pili atoka katika mbingu. Kama ilivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya mtu, Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya mtu, first anadili na mtu wa mbinguni ambaye ni Roho. Bwana Yesu asifiwe. Anadili na mtu wa mbinguni. Huyu mtu wa mbinguni ndiye anayepokea maagizo kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu wa mbinguni asili yake ni mbinguni, lazima apokee maagizo ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ili mwili uweze kukubaliana na jambo la kwamba usizini, si kwa matakwa yake, ni kwa matakwa ya Roho. Mwili ili usiibe, mwili ili usizini, si kwamba hauitamani dhambi. Mwili ili usiue, si kwa sababu mwili Hauna hasira, wala si kwa sababu wewe unayenisikiliza hauna hasira, wala si kwa sababu huwezi kuchukua panga na kumchinja mtu, ila ni kwa sababu roho yako imekamatwa na nguvu ya Mungu inayokuja na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana mtu yeyote ambaye hana Yesu anaweza kufanya maamuzi yoyote yaliyo mabaya, ila mtu yeyote mwenye Yesu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Ina maana Roho Mtakatifu ameingia ndani ya mtu huyo, akaongoza yule mtu wa mbinguni, yule mtu wa mbinguni akamkamata mtu wa duniani ambaye ni mwili wa dunia katika mavumbi, akamtumikisha na dhambi ikaondoka ndani yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukaniuliza, ukaulizana kwenye fikira zako, haya mambo yanatokeaje? Haya mambo yanakuwaje? Lakini ndio uhalisia wa mambo unavyokuwa, ni kwamba mtu wa ndani, tunajua kwamba mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ina maana Roho Mtakatifu anakaa kwa mtu wa ndani, ambaye yule mtu wa ndani ili aweze kuja ulimwenguni lazima akute mwili kwanza umeandaliwa. Sasa mwili unakuwa ni hekalu, alafu yule mtu wa mbinguni anayekuja anakuja kuketi kwenye hekalu, na Roho Mtakatifu anapokuja anakaa kwenye ule mtu wa ndani ambaye sasa mwili unafanyika hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuwezi kufanya mwili unayoyataka, tunafanya Roho anayoyataka, tunafanya nguvu ya Mungu inayoyataka, tunafanya uwezesho unayoyataka, tunafanya uwezo wa Mungu unayotaka, tunafanya yale maagizo ya kimungu yanayotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona mtu anahubiri usifikiri kajituma mwenyewe. Unapomwona mtu anafundisha sio kajituma mwenyewe. Unapomwona mtu anaamua kufanya jambo lililo jema sio kwamba kajituma mwenyewe, ni kwamba Roho Mtakatifu ameweza kutawala mtu wa ndani, Roho akamtawala, na yule Roho akatawala mwili, na mwili ukafata matakwa ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kwenye waraka ambao Paulo aliwaandikia Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiongozwa na Roho hatupo chini ya sheria. Sheria gani? Sheria ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya mwili ni ipi? Sheria ya mwili ni ipi? Sheria ya mwili ni ipi? Ni matendo ya uasherati, uchafu, ufisadi. Tunaposema uchafu hatumaanishi kwamba wewe umezini, umeiba. Tunamaanisha uchafu wa mavazi, kutokuoga, kutokunawa, ndio tunaomaanisha uchafu, kwamba ni uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, huzushi, husuda, ulevi, kunywa pombe wewe, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Bwana Yesu asifiwe. Katika hayo nawaambieni mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Roho Mtakatifu anapokuja akatutawala, anatufanya sisi tusiwe chini ya utawala wa sheria. Ina maana hatui chini ya utawala wa uasherati, hatui chini ya utawala wa ulevi, hatui chini ya utawala wa uchawi. Ina maana uchawi hautatutawala tena, wizi hautatutawala tena, uasherati hautatutawala tena, usuda hautatutawala tena, ulevi hautatutawala tena. Tunatawaliwa na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwili na roho vinashindana hivi, wala haviwezi kupatana. Kinachoweza kusababisha vipatane ni Roho anapokuwa na nguvu ndani yetu. Tunaporuhusu udhihirisho wa nguvu ya Mungu, tunaposoma neno. Sikia nikwambie ndugu yangu, unapohitaji kudhihirishiwa mambo mengi ya ufalme wa Mungu, lazima usome neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Msisitizo katika neno ni wa muhimu sana, ili uweze kupokea habari za Yesu aliyoyaamuru. Bwana Yesu asifiwe. Usitake kukimbilia kupokea habari mpya na wakati habari kukuu hata huzijui.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati wote na majira yote lazima ujikite katika kusoma neno, lazima ujikite katika kuomba. Usione mtu anaabudu sawasawa, usione mtu anasoma neno sawasawa, usione mtu anaomba sawasawa ukafikiri ni kwa sababu anataka. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ameyaingiza mambo ya mbinguni ndani yake. Kwa hiyo anauamuru mwili uende ibadani, anauamuru mwili umsifu Mungu, anauamuru mwili uabudu, anauamuru mwili uombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati mimi nilikuwa nina kiwango kidogo cha kufanya mambo fulani fulani, lakini kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu nilipoiruhusu ikaingia ndani yangu, akanimiliki na kunitawala, aliyefanya yale mambo niliyokuwa ninayapuuza nikaweza kuyashikilia. Kuna mahali unakwama ni kwa sababu haujaruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu ikafanya kazi ndani yako, haujaruhusu nguvu ya Mungu ikatawala hekalu, haujaruhusu nguvu ya Mungu ikatawala madhabahu. Ukiruhusu nguvu ya Mungu ikatawala mikono yako, ikatawala miguu yako, ikatawala macho yako, ikatawala mdomo wako, ikatawala fikira zako, basi wewe lazima usiwe chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Hii vitu vimepambana sana, wala haviwezi vikakaa sehemu moja. Lakini sikia, ukitawaliwa na Roho Mtakatifu, ukitawaliwa na Roho Mtakatifu, lazima uwe na upendo, uwe na furaha, uwe na amani, uwe na uvumilivu. Ukiona hauna furaha, haujatawaliwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote mtawaliwa na Roho Mtakatifu awape furaha. Ukiona hauna upole, hauna kiasi, hauna mambo yasiyoshikamana na sheria. Ukiona hauna mambo ya namna hiyo, hauna kiasi, hauna upole, hauna furaha, hauna upendo, wewe hujatawaliwa bado na Roho Mtakatifu. Unatakiwa kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikutawale. Unaposikia wale waliongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste ikawasaidia kuzungumza kwa lugha mbalimbali, watu wa mataifa wakapata kupata habari za ushuhuda wa Yesu Kristo. Na wewe unatakiwa kuitaka nguvu ya Roho Mtakatifu. Takeni sana nguvu ya Roho Mtakatifu ili ikusaidie wewe, ikuvushe kwenye mambo mengine ambayo unatakiwa kuwa nayo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu iko kwa ajili ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliondoka, akaondoka ili ailete kwetu. Kwa hiyo kuondoka kwa Yesu, Yesu angekaa isingekuja. Yesu aliondoka ili ailete kwetu, itupitishe kwenye yale matendo ya Yesu Kristo ambayo alipitia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ni jambo la muhimu sana kulitaka kwenye maisha yako ya kiwokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu, tumepitia katika maandiko, tumejifunza sana kuhusiana na Roho Mtakatifu. Usipotoshwe tena. Kuna nguvu ya utambuzi wa mema na mabaya, sio nguvu ya Roho Mtakatifu. Hapana, hapana. Roho Mtakatifu anakuja kutushuhudiza mambo yanayomhusu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwili unatushuhudiza mambo yanayomhusu Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mtu ana elimu sana za wachawi, mtu ana elimu sana za mizimu, muulize, kweli Roho Mtakatifu kakushuhudiza hizi habari? Roho Mtakatifu anatushuhudiza habari za juu, za juu za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anatupa taarifa za ufalme wa Mungu, sio kutupa taarifa za ufalme wa giza. Hatutaki kuendelea kuyajua ya gizani, tunahitaji kuendelea kuyajua ya ufalme wa Mungu, ya nuruni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo achana na elimu za wachawi, achana na elimu za vifungo, achana na elimu za laana. Tembea kwenye elimu za Injili ya kweli ya kumfunua Kristo kwenye maisha ya watu, kumfunua Kristo kwenye maisha ya kila Mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakupa hekima za kimbingu, sio hekima za kujua kuna majini mangapi duniani wala kuzimu, majini yanaishi mbinguni wala ama yanaishi wapi. Sio kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kutufunulia. Huo ni uwezo wa kimungu unaomfunua Yesu, unaotukumbusha mambo ya Yesu na unaotupa taarifa mpya za mbinguni ambazo Yesu hakuzisema kwa sababu tulikuwa hatuna uwezo wa kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mkazo wako tangu siku ya leo, kama unahitaji kuendelea kuongozwa na Roho Mtakatifu, mkazo wako tangu siku ya leo uwe ni katika neno na ubora katika kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakapoimba nyimbo za kumwabudu Mungu, tunapoomba, tunapofikiri, tunapokwenda ibadani, usipambane kwamba kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu unaloabudu. Usipambane kwamba dhehebu wala dini ulioko, kwamba wanaongozwa Roho Mtakatifu sio dhehebu. Wanaongozwa Roho Mtakatifu sio wanaosema ni Wapentekoste. Wanaongozwa Roho Mtakatifu sio wanaosema wenyewe ni makanisa ya Kikatoliki. Wanaongozwa na Roho Mtakatifu sio wanaosema wenyewe ni makanisa ya Kiinjili. Wanaongozwa na Roho Mtakatifu ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uende kwenye kanisa la Kipentekoste, ila wewe kama sio mtoto wa Mungu hautaongozwa na Roho Mtakatifu. Kama wewe utaenda kwenye kanisa la Kikatoliki, japokuwa lina uongozi mkubwa wa namna zozote, ukienda kwenye kanisa lolote la Kiinjili la Kiluteri, ukaenda kwenye kanisa la AIC, kama wewe sio mtoto wa Mungu, hakika hautaongozwa na Roho Mtakatifu. Kama wewe hautatengwa, kama wewe unaona haujatengwa na matendo ya mwili niliyoyasoma, kama wewe unaona haushikamani na matendo ya Roho niliyoyasoma, basi jua kuwa wewe bado hujaongozwa na Roho Mtakatifu. Fanyika kwanza mwana wa Mungu, mpokee Yesu msaidizi wa kwanza, alafu aje juu yako msaidizi wa pili atakayekutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitarudia kwamba Roho Mtakatifu ni uwezesho, ni nguvu, ni uweza, ni uwezo unaofanya kazi kimaagano katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kufafanusha, kuelekeza, kufundisha, kukumbusha kuhusu taarifa, kuruhusu taarifa mpya, kufunua taarifa mpya za ufalme wa Mungu ambazo Yesu alikuwa hajasema. Yesu angekaa angezidi kusema mengine, lakini alimruhusu Roho Mtakatifu aje kureplace, kuchukua nafasi. Na anayemleta Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu anayoyasema ni ya Yesu Kristo, na yaliyo ya Yesu Kristo ndiyo ya Mungu, na ya Mungu ndiyo ya Yesu Kristo. Ukitaka kuwatenganisha ni wewe, lakini mimi ninajua Yesu Kristo ni Mungu, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Yesu Kristo ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini umejifunza, umejifunza. Tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru. Mungu, ninakushukuru. Umetualika wote ibadani, ukaona unipe nafasi hii ya kunena na watoto wako uliowaalika pia, wageni rasmi, wapendwa, wenye thamani, wanaothaminiwa sana mbele zako, ambao hawastahili kutokujielewa, hawastahili kujiita si chochote, hawastahili kujiita kwamba wenyewe ni wadudu. Wanastahili kujua kuwa wenyewe ni wenye thamani sana mbele zako, na wenyewe ni wageni rasmi, unawaheshimu kwa sababu wanakutumikia. E Mungu, tunaliheshimu jina lako. Ninakushukuru Baba kwa sababu umeniruhusu nikasema na watoto wako, umeniruhusu nikasema na watoto wako. Mimi ni wa thamani sana, ninaelewa mbele zako, na ninashukuru sana kwa sababu umeniruhusu nikasema na watoto wako kwa habari za Roho Mtakatifu. Ninaamini wamefunguka na wanaenda kuyawaza yaliyo mema machoni pako.
Na watakapoendelea kujifunza habari zako, Roho Mtakatifu atazidi kufunulia habari mpya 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 zaidi na zaidi. Mungu, ninatangaza amani kwa ajili ya familia zao. Mwenye ugonjwa ninatangaza uponyaji. Mwenye shida, mwenye changamoto, ninatangaza masuluhisho ya Kristo Yesu yawe juu yao katika jina la Yesu. Yesu amesema tukiomba lolote kwa jina lake yeye atalifanya. Yesu, ukafanye yote ya watoto wako waliosikiliza na ambao hawajasikiliza, pia ambao wamesikiliza, ukawape nguvu ya kusambaza hizi habari na hizi taarifa za ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, amina. Ulikuwa na mimi Mwalimu Julius Allany. Ninakupenda sana. Ninapatikana Facebook, ninapatikana Instagram, ninapatikana YouTube, ninapatikana Telegram, ninapatikana Messenger, ninapatikana Instagram. Kwa Facebook Mwalimu Julius Allany, kwa Instagram Mwalimu Julius Allany, kwa YouTube channel Mwalimu Julius Allany. Ukipita kwa Facebook kuna page yangu unaweza ukapitia, kuna Injili Isiyogoshiwa na Mwalimu Julius Allany. Lakini Facebook namba ni 0766232202. Nitarudia, kwa Facebook namba ni 0766322302. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupenda sana. Asante.